أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة، ويا باب نجاة الأمة. يا ليتنا ثم يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. عن الإمام الرضا عليه أفضل الصلاة والسلام قال لابن الشبيب، قال: يا ابن الشبيب، إن كنت باكيا لشيء فابكي للحسين بن علي، فإنه ذبح كما يذبح الكبش، وقتل معه من أهل بيته 18 رجلا ما لهم في الأرض شابهون، ولقد بكت السماوات السبع والأرضون لقتله. عظم الله أجورنا وأجوركم، إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفئ إلى أمر الله. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika darsa yangu iliyoanza jana tulizungumza kwamba tukio la Karbala au mazungumzo kumuhusu al-Imam al-Hussein na vita vilivyotokea tangu ile siku ya kwanza ya Muharram mpaka siku ya 10 ya Muharram, kuuawa mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Bwana Mtume anasema Al-Hasanu wal-Husaini sayyidai shabab ahli janna, kwamba Hasan na Hussein ni mabwana wawili wa peponi. Kwa hiyo ukiwataka watu muhimu katika wale watu wa peponi, watu ambao wana muonekano wa watu wa peponi, watu ambao ndio sehemu kubwa ya watu wa peponi hujivunia nao, basi ni al-Imamu al-Hasan wal-Hussein, ambapo mbali zaidi Bwana Mtume anasema Al-Hasan wal-Husainu banaya, kwamba Hasan na Husaini ni wanangu. Tulizungumza kwamba vita hivi vya Karbala sio swala tu la tukio la kihistoria kama ambavyo watu wengi wadhani kwamba ni just story tu, watu wanaamua kuzungumza tukio lilitokea.
Bali ni tukio ambalo lina msingi mkubwa katika dini ya Muislamu. Bali tukazungumza katika misingi mikubwa ya Kiislamu ni misingi minne. Tukazungumza msingi wa kwanza ni tauhidi, ambao msingi huu tukaonyesha kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna walivyopata tabu kuhakikisha wanasimamia msingi wa kwanza wa tauhid ambao ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumza mfano mtu kama Firaun aliyokuwa katika zama za Musa, yeye mwenyewe akiona hakuna Mungu awezaye kuwepo katika ulimwengu wake isipokuwa Mungu ni yeye mwenyewe, na akimwambia Nabillahi Musa, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Yawezekana kuna Mungu lakini atakuwa ni mdogo tu, inawezekana kuna vimiungu ni vidogo tu, lakini mimi Firaun ndo Mungu mkubwa. Sasa utaona namna Nabillahi Musa anaenda kupambana na kiumbe ambaye tayari anajinasib yeye ni Mungu, yeye tayari ni Mungu, na Nabillahi Musa atakiwa kumfikisha kwamba yeye siyo Mungu. Na tukazungumza kwamba tabu yenyewe Nabillahi Musa mwenyewe alilelewa katika nyumba ya Firaun. Kwa hiyo anamjua Firaun alivyo, anatambua ukatili wa Firaun namna alivyo. Hata kumfuata Firaun Mwenyezi Mungu alifanya kumwagiza, amwambia idhhab ila Firaun innahu tagha, nenda kwa Firaun amepetuka mipaka, hakuna jinsi we Nabillahi Musa lazima uende. Firaun amefikia hatua stage mbaya. Nabillahi Musa alienda hivi hivi, alishindwa kwenda, akaanza, tizama, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini akaanza rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Dua zote hizi, rabbi shrah li sadri, e Mwenyezi Mungu nitanue kifua changu. Manake mtu ninayemwelekea sio mchezo, yani mtu ninayemwendea sio mchezo. Basi embu Mwenyezi Mungu nipe ujasiri wa kifua, nitanue kifua changu nione jambo jepesi, nipe wepesi katika kifua changu. Haitoshi, rabbi shrah li sadri wayassir li amri, ewe Mwenyezi Mungu lifanye jambo langu kuwa jepesi. Nikienda tu nikimwambia Firaun wewe si Mungu, basi Firaun akubali. Sasa bado huyo ametumwa na Mwenyezi Mungu, ataka pia hata jambo lenyewe ambalo ametumwa lifanywe liwe jepesi pia, Mungu alifanye kuwa jepesi, namna wajitu ambalo anaenda kukabiliana nalo ulimwengu wake. Kisha haikutosha, akamwambia Mwenyezi Mungu bado, wayassir li amri wahlul uqdata min lisani, niondoshe kigugumizi, niondoshe mafundo kwenye ulimi wangu. Yaani nikifika kwa Firaun niwe jasiri, nisisite site, nimwambie wewe sio Mungu. Niondoshe kusitasita katika ulimi wangu, kuogopa ogopa katika ulimi wangu. Namna ambavyo Nabillahi Musa afikiri namna ya kwenda kukabiliana, kufikisha hiyo tauhidi tu, mpaka akafika kwamba yafqahu qauli, yani nikifika tu nikizungumza, fanya maneno yangu, nikifika tu nikisema, basi Firaun anielewe na watu wa Firaun wamuelewe. Sasa tizama namna maisha aliyoyapitia Nabillahi Musa katika wakati huo akipambana na Firaun. Nini? Ni msingi wa dini ule, sio just story tu imetajwa katika Qur'ani, kwamba uelewe kwamba ulimwengu ambao Uislamu leo umekufikia, uone Uislamu na namna dunia imepita katika ulimwengu gani, na wewe watakiwa uwe kama nani. Wewe uwe kama Musa, uwe kama Firaun. Ndio maana yake ya kujipima. Wewe unapotajwa ile historia ikawepo katika Qur'ani, Bwana Mtume akakuelea historia. Kwa nini Mtume apewe historia ya Musa na Firaun? Yale ya Musa ya Musu, vipi apewe historia ile? Kwa kuwa awalee watu wake, yeye Mtume awalee watu wake wawe kama Musa na wafuasi wa Musa, na wasiwe kama Firaun na wafuasi wa Firaun. Kwa hiyo utaona nini? Ni msingi. Kwa hiyo vita vile vya Musa na Firaun ni msingi wa dini. Pale panapiganiwa dini, hapapiganiwi tu mambo ya ajabu.
Kwa hiyo ni nukta. Tukazungumza kadhalik Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyapita mpaka katika maneno mashuhuri, Bwana Mtume anasema maudhi ya nabii, hakuudhiwa Mtume mithlu maudhitu, kama nilivyoudhiwa mimi. Mtume alipigwa mawe siku moja, alipigwa mawe kweli kwa kufikisha tu la ilaha illallah, alipigwa mawe Bwana Mtume akavuja mwili mzima damu. Pigwa mawe na watu wengi, pigwa mawe. Chukua taswira namna nyinyi leo mnapomkamata mwizi mnapomfanya. Sasa alipigwa vile Bwana Mtume, kapigwa mawe kila kona, Bwana Mtume anatiririka madamu. Jibril akahamaki, malaika wa Mwenyezi Mungu Jibril akahamaki, akashikwa na hasira, akamwambia ya Rasulallah, akamwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, niruhusu nichukue milima miwili hii niwakutanishie, niwaue kwa hii milima miwili. Sehemu walipokuwa wakimpiga mtume na mawe palikuwa pana milima mikubwa miwili. Sasa Jibril anamwambia mtume, wewe tutoa neno, unakufaje kifo cha kizembe namna hiyo? Toa neno na washushia milima miwili. Bwana Mtume akamjibu nini Jibril? Akamwambia waache, kwani nyuma yao patatoka watu, nyuma yao katika migongo yao patatoka watu wanasema la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah. Unajuaje je kama babu zetu ndio wale walompiga mtume mawe? Sisi leo tunasema la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah, leo tumekuwa Waislamu. Wajuaje miongoni kifata ile silsila yako pakafata ule kuelekea kuumbwa mpaka ukajikuta waangukia wale jamaa waliompiga mtume mawe wakamloanisha kwa damu. Kama sio huruma ya mtume, pengine wewe usingesema la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah. Lakini kwa mtume anamwambia Jibril, waache. Sasa waona kilichompiga mtume mawe ni kitu gani? Ni hiyo la ilaha illa Allah, ni hiyo anna Muhammada, ni msingi wa dini. Kwa hiyo tunapozungumza historia kama hizi, tunazungumza msingi wa dini. Sasa jana tulizungumza msingi wa kwanza ambao msingi ule ukuhusu ni tauhidi. Kisha tukazungumza na msingi mwingine pakawepo na annubuwa, tukaizungumza vizuri. Sasa msingi wa tatu ndo huu tumeuita kama palianza vita baridi. Kwa nini? Tulisema kwa sababu maadui wa mitume walikuwa ni adui wa waziwazi. Mwenyezi Mungu amesemaje? Ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, tumemwekea kila nabii akawa adui, ana adui katika waovu. Musa, Nabillahi Musa, adui yake muovu alikuwa ni nani? Alikuwa adui yake muovu dhahir alikuwa ni Firaun. Kwa hiyo Firaun alikuwa yuko waziwazi, anamtangazia vita waziwazi. Kwa vile havikuwa vita baridi, vile vilikuwa vita moto moto, kama ambavyo vyenyewe ni moto moto. Abu Lahabi baina yake na baina ya Bwana Mtume vita vilikuwa vita nini? Vilikuwa vita baridi, vilikuwa ni vita moto. Abu Lahabi atangaza waziwazi, atangaza waziwazi, huyo ni mrongo. Tena naye mwenyewe akiwa anampiga mawe, anampiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mawe. Vita gani? Ilikuwa vita moto, sio baridi. Sasa nikumbushe katika nukta yangu ya jana, vita baridi ambavyo vimeanza kwa ubaridi wake kabla ya kuwa vita moto. Ni vita gani? Vile vilivyoanzia kwa Abu Sufiani. Abu Sufiani alipoambiwa silimu baada ya Bwana Mtume kuamua kuuvamia mji wa Makka, Amul Fathi, anaenda kuukomboa mji wa Makka, ndipo pakatokea tukio, akamkuta nani? Abu Sufiani. Sasa Abu Sufiani katika maneno yake jana nilizungumza, Abu Sufiani aliambiwa silimu, akasema kusilimu nkusemaje? Akasema la ilaha illa Allah, ndio kusilimu kwenyewe. Abu Sufiani akona tabu, akasema la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu tauhid ilikuwa tayari imeshaenea, kusema Mungu mmoja ilikuwa imeenea. Kwa Abu Sufiani haikuwa shida. Bwana Mtume kufikisha la ilaha illa Allah ilishaeleweka, lakini kwamba wa anna Muhammadar Rasulullah ikawa tabu kwa Abu Sufiani kuwa mtume ni wewe Mtume Muhammad.
Kwamba wewe nikikuona mimi unakuwa wachunga na mbuzi, wanichunga na mbuzi zangu, na kuna baadhi ya senti zangu nilishaikukupa ukaniwekea, wewe ndo kuwa Mtume Muhammad, mimi ndo kuna utata. Na kisha Abu Sufiani akasema maneno ya wazi kabisa, wallahi ninaapa kwa ewe Mtume Muhammad, mpaka sasa kwenye moyo wangu kuna kitu, maana yake siamini utume wako. Kisha mpaka akaambiwa Abu Sufiani, silimu, unganisha maneno, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasul, kabla an yudhraba unkuk, kabla hatuja kukata kichwa. Kwa hiyo Abu Sufiani ikawa kusilimu kwake kwa tayari palisimamishwa na upanga, upanga ule asingalisilimu pengine angelikata kichwa. Ndivyo namna alivyosilimu. Mtazamo wa Abu Sufiani, nimezungumza jana kwamba Abu Sufiani mtazamo wake katika utume wenyewe ndio maana alikuwa haukubali. Mtizamo wake katika utume wenyewe akiuona ni ufalme, ndipo akausifu kama akasema, ufalme wa Mtume Muhammad umekuwa mkubwa. Masahaba akamwambia innaha nubuwa, ni utume, usizungumze habari za ufalme. Ndivyo ilivyokuwa mtizamo. Moja katika kisa cha taja amekitaja marehemu rahmatullahi alayhi Sheikh Abdullah Nasir, kisa kizuri sana. Anasema siku moja Abu Sufiani alikisoma hichi kisa pahala Sheikh, kisha akakitaja. Sema siku moja Abu Sufiani, namna ya kuonyesha kwamba Abu Sufiani hata kusilimu kwenyewe hakukuwa bado sawa sawa. Siku moja Abu Sufiani alikaa msikitini kama namna ambavyo kawaida Islamu enda kuswali msikitini. Abu Sufiani amekaa msikitini, kisha ikawa amtizama mtume juu chini, kisha ajiuliza Abu Sufiani, kanshinda shinda vipi huyu? Mpaka leo mimi Abu Sufiani nimekuwa Muislamu, kanshinda shinda vipi huyu? Kwa hiyo bado amtizama mtume kana kwamba yule ni mfalme, amuona mtume ni mfalme, naona amemshinda kwa ufalme wake. Sasa kanshinda vipi huyu? Mpaka leo mimi Abu Sufiani tu na watu wa Maka wakaslimu na watu wakawa Waislamu, kanshinda vipi huyu? Jibril akaenda akamwambia Mtume Muhammad, bwana Abu Sufiani ajiuliza kule umemshinda mshinda vipi? Mtume akaondoka akaenda akampiga mabega Abu Sufiani, akampiga mabega Abu Sufiani, akamwambia Abu Sufiani, huu ni utume. Kwa waona bado taswira na fikra ya Abu Sufiani, utume bado aliokuwa nao Mtume Muhammad bado kwake yeye ulikuwa kwenye bracket, kwamba bado akiuona ni ufalme. Sasa yeye ndo tunasema huu msingi wa nubuwa ukikatika, pana msingi na wa nini? Uimama. Tumesema msingi wa tatu ni msingi wa imama. Sasa ikiwa haya ndo matizamo na macho ya Abu Sufiani kuutizama utume, akiutizama ni ufalme, kisha yeye amemzaa na Muawiya ndani ya Uislamu. Kwa nini tumeita vita baridi? Kwa sababu Abu Sufiani tayari kashakuwa Muislamu, na kuwa Muislamu tayari ana kizazi ndani yake, ana kizaa katika Uislamu ndani yake, akamzaa Abu Sufiani, akamzaa Muawiya, hapana, akamzaa Muawiya, na Muawiya naye akamzaa Yazidi. Sasa hapa vita vitakavyoenda kutokea katika Uislamu haviendi kutokea vile vita vya wazi ambavyo tulishikwisha kuvizoea kule katika mitume. Vita vilivyoonekana kwa mitume haviwezi kuwa vita vile tena. Vile vilikuwa vita baina ya makafiri wawili, baina ya makafiri na Waislamu, ndio vilikuwa vita vile. Kwa vita vya wazi tu, kafiri hakukubali wewe hivyo, watu wakumkubali mtume waziwazi tu, na Qur'ani kanukuu, na watu wakimpiga mtume waziwazi. Sasa Abu Sufiani namna alivyosilimu, kashasilimu sasa, kawa Muislamu. Ndani yake kusilimu kwake bado ana mashaka na utume wenyewe, akiupata taswira utume wenyewe ni ufalme. Kisha ndani yake humzaa na Muawiya. Akiondoka mtume, pana uongozi ambao ni msingi wa dini. Jana nilisema katika aqida, yajibu an-nadharu wal ma'rifa fi usuli dini, kwamba katika misingi ya dini ni wajibu kwa Muislamu kuwa na hoja za msingi wa dini. Ni wajibu, yani haui Muislamu mpaka uwe na zile hoja za tauhid, zile hoja za nubuwa, Zile hoja za al-imama, uimamu, uongozi baada ya Bwana Mtume. Sasa hapa pana al-imama. Muawiya, huu msingi wa imama naye aliutizamaje? Baba yake aliutizama msingi wa nubuwa kana kwamba pana kijiufalme. Muawiya autizama vipi msingi huu wa tatu ambao ni wa al-imama, ambapo Bwana Mtume anasema al-khulafa'u min ba'di 12 khalifa kulluhum min Quraish, kwamba viongozi baada yangu mimi Mtume Muhammad ni viongozi 12 na wote wanatokana na Makuraish. Abu Sufyan ikiwa aliutizama utume namna hii. Sasa Muawiya mwanaye aliolelewa katika nyumba ya Abu Sufiani, Muawiya autizama vipi uimama? Huu msingi al-aslu thalith, msingi wa tatu, anautizamaje Muawiya? Muawiya hakuwahi kuutizama msingi ule kwamba ni msingi wa Kiislamu, bali aliupa taswira kama ile ya baba yake aliyokuwa nayo, aliufanya ni ufalme. Ukiwa ni ufalme maana yake ni nini? Ukiwa ni ufalme maana yake ni haki yake kugombewa. Maana yake hauhitaji Qur'ani inasemaje kiongozi nani, hahitaji hadithi Mtume anasemaje kwamba kiongozi nani. Yabaki ni swala la nini? La kugombania. Sasa maana yake hapa pana vita vingine. Sasa ndio tumeviita vita baridi kwa kuwa vimo ndani ya Uislamu, vimeanza kupikwa chini chini. Namna ya kupika vita vile vitapikwaje? Baina ya Ali na Muawiya, ukiwasimamisha katikati, sifa zao ni tofauti mno, wako mbali sana, ni mbingu na ardhi. Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anta minni bimanzilati Haruna min Musa, wewe Ali kwangu mimi ni sawasawa na Haruna na Musa, isipokuwa tu wale walikuwa mitume wawili, la nabiyya min baadi, hakuna mtume baada yangu. Hii sifa kapewa nani? Kapewa Ali peke yake, peke yake, hakuna sahaba mwingine yoyote aliopewa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, mimi ni jiji la elimu na Ali ndo mlango wake. Ukitaka kujua Uislamu bitamame, basi lazima upite kwa Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo a'lamu nnasi baada rasulillah Ali, kiongozi kabisa wa kielimu, kiongozi wa kielimu, kiongozi wa kielimu, msomi mkubwa baada ya mtume alikuwa ni Ali na sio yoyote. Una sifa hizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Aliyu ma'al Qur'ani wal Qur'anu ma'a Aliyi. Mtume anasema Qur'ani siku zote iko na Ali na Ali yuko na Qur'ani muda wote. Yaduru haithu dara, ilipo Qur'ani ndipo alipo Ali, hakupewa sahaba yoyote. Sasa Muawiya ndiye ataka kugombania uongozi kati yake yeye Muawiya na Imam Ali. Emtizama masafa yaliyokuwepo. Muawiya afanyaje? Siasa ya kwanza ya vita baridi aliyofanya Muawiya, ambayo alifanya Yazidi pia, siasa ya kwanza iliyofanywa na Muawiya, ndio maana ikiitwa vile vituko vya Bani Umayya. Siasa ya kwanza wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya, sema kawa kichaa. Unataka kumpiga mbwa bastola, sema kawa kichaa. Ukishasema tu mbwa huyu tayari ana kichaa, watu wataruhusu muue. Sasa ukitaka kumwangamiza mtu mpe majina mabaya. Siasa ya Muawiya juu ya al-Imam Ali, alianza kutengeneza kama ambavyo nyinyi mjua, alianza kutengeneza al-Imam Ali akalaaniwa juu ya membari miaka. Siasa ya kwanza. Alafu wanaolaani wenyewe hawajui wanamlaani nani. Fikiri na jambo kubwa namna hivyo. Yaani ametengenezwa anayelaaniwa ni Ali, ama Ali nani hawajui, kumbe alaaniwa Ali bin Abi Talib kwenye membar. Siku moja mmoja katika masahaba anaitwa Saad bin Abi Wiqas Saadi alifuatwa na Muawiya. Muawiya akashatengeneza ile siasa, watu tayari kapata jopo Muawiya. Katika jopo la masahaba naye kachuma masahaba. Ana watu katika masahaba wanamwamini Muawiya. Sasa Muawiya akawa bado atafuta namna ya kuendelea kuchuma masahaba. Akampata mmoja akiitwa huyo Saad bin Abi Waqqas. Akamwambia, Saad, lima la tasubu Aba Turab? Vipi kwa nini mtukane Ali? Wenzio wote tizama mimi nimemfanyia wakawa mtukana Ali. Wewe vipi washinda kumtukana Ali? Saad akamjibu Muawiya akamwambia kuna mambo matatu mkiyakumbuka aliyoyasema Bwana Mtume, mimi sina hata moja. Kwa hayo mambo matatu nashindwa kumtukana Ali bin Abi Talib. Miongoni mwa yale mambo matatu akasema maneno nilokuambieni kwamba Bwana Mtume alimwambia al-Imam Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, kwamba huyu mtu kafananishwa Mtume na yeye ni sawasawa na Haruna kwa Musa. Mimi sina wala sijamuona sahaba yoyote ambaye mwenye hiyo sifa. Haya, vipi mimi nitamtukana? Akamgomea Muawiya. Kilichofuata baada ya mambo propaganda kuenea vile vita baridi, ndio pakaingia vita kamili baina ya nani? Baina ya Muawiya na al-Imam Ali. Vita vyenyewe ni Muawiya kuporomosha al-aslu thalith, kuporomosha msingi wa tatu al-imama. Anaenda kuporomosha al-imama, ule uongozi ambao msingi ni wajibu wa kuamini, ndio atakiwa kuporomosha. Ikaweje? Ndio pakaingia vita vya Siffin. Sasa vita vya Siffin ndo aya niliyokutangulizia. Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Hapa una Ali na hapa una nani? Una Muawiya. Mwenyezi Mungu anasema kwenye msingi huu wa dini wa al-imama, kwa sababu wapiganiao katika al-imama Waislamu wote, wapiganiao katika utume ni kafiri na Muislamu, wanaopigana katika tauhidi ni kafiri na Muislamu, lakini wanaoenda kupigana uongozi baada ya bwana mtume wote watakuwa Waislamu. Kwa hiyo Qur'ani ikatengeneza, ikashusha mfumo. Mfumo wenyewe ndio huu, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, pakiwa na makundi mawili katika Waislamu wakapigana, makundi haya mawili wakati wakapigana. Sisi Waislamu majukumu yetu ni yapi? Wakipigana wajibu wetu ni upi? Qur'ani ikasema fa aslihu bainahuma, muwasuluhishe. Hiyo ni stage number 1, kwamba mwatakiwa wampigana vikundi viwili, basi mwasuluhishe baina yao. Kapigana Muawiya na Ali ibn Abi Talib, cha kwanza kinatakiwa papatikane sulhi, ajulikane mwenye haki ni nani na asiyekuwa na haki ni nani. Hiyo stage number 1. Stage number 2, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kikundi kimoja kikiwa kiovu kikabadilika, hakitaki sulhi, kikawa kiovu, yani wakaamua sisi tunavaa sura ya ushetani, ile lugha yetu ya Kisamaa, kama ni mbwai na iwe mbwai, hatukubali. Sasa ikatokea kundi moja likavaa namna hiyo, wakaamua kwamba wao wameamua iwe namna hiyo. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi, jukumu lenu nyinyi ni kupiga lile kundi ovu, nyie mtaungana na lile kundi la sawa sawa, wote mtaunganika, mtaenda kulipiga vita lile kundi ovu, hata tafia ila amrillah, kwa maana lile kundi mpaka lirejee katika njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa kazi yenu mtashirikiana, mtalipiga vita lirejee katika njia ya Mwenyezi Mungu. Katika Bukhari ilipotaja aya hii, mmoja wa masahaba, hivyo vita tutazungumza baina ya Ali na Muawiya. Katika vita ya Ali na Muawiya pana sahaba akiitwa Ammar. Sahaba akiitwa Ammar. Ammar alikuwa katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal Ammar akawa katika wafuasi Wa al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam, wakawa na al-Imamu Ali amekamatana naye. Kama Mtume alimshika Imamu Ali, basi na yeye vile vile akamkamata al-Imamu Ali. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Bukhari katika ukurasa wa 447, hadithi imepokewa an Abi Sa'id. Katika hiyo hadithi anasema kunna nahamilu labnata labna labnata labna, tulikuwa tunabeba tofali tofali twajenga msikiti. Huyu sahaba anasema tulikuwa tunajenga msikiti, kila sahaba ubeba tofali moja, kila sahaba ubeba tofali moja. Kisha wa Ammaru labnataini, lakini Ammar yeye hubeba matofali mawili. Tizama. Kwa hiyo huyo sisi kila sahaba mmoja labinatun wahida, hubeba tofali moja, lakini Ammari anabeba yeye anachokibeba labnataini, hubeba matofali mawili. Faraahu nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fayanfudhu turaba anhu. Bwana Mtume akamwona Ammar anabeba matofali mawili mawili, vumbi la mwangukia. Bwana Mtume akamwambia Ammar maneno yafuatayo. Akamwambia nini Ammar? Akasema, waiha Ammari taqtuluhu alfi'atu albaghiya yad'uuhum ila aljanna wa yad'uunahu ila an-nari. Bwana Mtume akasema, ewe Ammar, akamwambia ewe Ammar, watakaomuua Ammar ni kikundi kiovu, tena kikundi hicho Ammar atakuwa anakilingania kukielekeza peponi, lakini hicho kikundi kinamlingania Ammar kumpeleka motoni. Kamateni haya maneno sawa sawa. Ammar katika vita vya Muawiya na al-Imamu Ali, Ammar alikuwa wapi? Ammar alikuwa na Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba Ammar na al-Imamu Ali walikuwa wakiwaita wale peponi, lakini Muawiya akimwita Ammar na al-Imamu Ali awapeleke wapi? Motoni. Kwa maneno ya nani? Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana katika kitabu Fathul Bari juzu ya kwanza ukurasa wa 542 Ibn Hajar akaletewa ishkal kwenye hii hadithi kwamba ambaye atakayemua Ammar ni kikundi kiovu, lakini Ammar atakuwa na watu ambao huwalingania watu peponi, na wale ambao wanampigia vita Ammari na al-Imam Ali wale huwaelekeza watu wapi? Motoni. Akaletewa hii ishkal Ibn Hajar. Ibn Hajar alipoletewa maneno haya akasema maneno yake ya wazi kabisa, akasema fa in qila kana qatluhu bi Siffin, ikisemekana Ammar ameuawa katika vita vya Siffin, wa huwa ma Ali, Ammar akiwa na Ali, walladhina qataluhu ma'a Muawiya, na wale waliomuua Ammar ambalo ni kundi ovu lililotabiriwa na Bwana Mtume walikuwa na Muawiya. Wa kana ma'ahu jama'atun mina sahaba, na walikuwa katika kundi la Muawiya pana jamaa pia katika sahaba. Sasa question iliyokuja kwa Ibn Hajar, question, hawa masahaba waliokuwa na Muawiya wakimpiga vita Ali, maana yake hawa katika kundi la motoni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume, kwa sababu waliokuwa na kundi la al-Imamu Ali watu wa peponi, na waliokuwa na Muawiya watu wa motoni. Na hapa pana jamaatun mina sahaba, pana baadhi ya watu katika masahaba wako na Muawiya. Haya, Ibn Hajar tatuambiaje masahaba hawa? Tukikubaliana na hadithi kwamba Ammari kauawa na kikundi kiovu, na kikundi kiovu ni Muawiya, na ndani ya Muawiya palikuwa pana masahaba. Sasa hawa masahaba hukumu yao nini? Ibn Hajar akatafuta majibu. Ibn Hajar akatoa majibu laini, majibu laini mepesi mepesi. Akasema faljawab, jawabu langu mimi kama Ibn Hajar nitakalolitoa, annahum kanu dhannina Annahum yad'una ila aljanna wa hum mujtahidun la lawma alayhim fi ittiba'i dhununihim. Sasa inawezekana si cha kufanya, tujalie tu, tujalie, yani bihusni dhanni, tufanye dhana njema, dhunnu bilmu'minina khairan, tuwadhanie kheri, kwamba kheri yenyewe ni kwamba labda wao wakati wanapigana na Imamu Ali, wanapigana na Muawiya, labda na wao walikuwa wanahisi kuwa watu wa peponi. Ndio hisia zenyewe, na wao walikuwa wahisi labda watu wa peponi ndio wao. Kwa hiyo wakajikuta wameangukia katika nini? Wameangukia katika makosa. Lakini swali, Muawiya alikuwa hajui pana uongozi baada ya Mtume, al-imama. Tumekubaliana Muawiya yeye kama Muawiya kweli alikuwa hajui uongozi baada ya bwana Mtume upo, na kwamba bwana Mtume kaacha viongozi 12, alikuwa halijui. Hapa nitamalizia kwa hadithi hii ya mwisho. Hadithi hii nilinukuu katika tukio tulipolizungumza la Eid al-Ghadir, na niliwahi kuzungumza kwamba tukio la Eid al-Ghadir lina irtibat, lina mahusiano makubwa na tukio la Karbala. Sasa mahusiano yenyewe yanaanza hapa unapoenda kujiuliza, Muawiya alipambana na al-Imam Ali. Wanazuoni wa Ahlu Sunna wote, wanazuoni wa madhahabu ya Shia wote wanasema kwamba Muawiya alikuwa anapambana na imamu wake. Kwa hiyo Muawiya alitakiwa kuwa katika taatul imami. Maneno haya mwanazuoni wa Kisuni na Mashia wote wanena kwamba kiongozi alikuwa ni Ali ibn Abi Talib na Muawiya yuko katika makosa, alitakiwa amfuate Ali, lakini akakaidi kumfuata Ali. Sasa tuje ukaidi wake kwa kuwa Muawiya hajui pana uongozi baada ya Uislamu. Ndipo hapo utaona irtibat, hajui pana uongozi baada ya Uislamu. Hapa nitaikumbusha ile hadithi niliyoitaja katika Eidul Ghadir. Hadithi yenyewe ni yule sahaba aitwaye Zaid bin Arqam, yule sahaba aliyebaki Zaid bin Arqam. Katika mazungumzo yangu nilikwambieni walikuwa jamaa hawakuwa masahaba, wakina Hussein hawakuwa masahaba, wao wakamfuata Zaid bin Arqam. Walipomfuata Zaid bin Arqam, wakamwambia Zaid bin Arqam, ewe Zaid bin Arqam, umepata kheri nyingi kutoka kwa Bwana Mtume, kwa kuwa wewe Zaid bin Arqam wewe ni sahaba, sisi sio masahaba. Umemuona Mtume, sisi hatukumuona. Umesikia kutoka kwa Mtume, sisi hatujasikia. Umeingia vita ukashiriki na Bwana Mtume vitani, sisi hatukuingia. Walitaja sifa mbalimbali za kumuonyesha kwamba yeye amepata kheri nyingi tu kwa kuishi na Mtume katika zama zake. Kisha wakamwambia, hebu tusimulie basi hadithi moja ambayo wewe unayoikumbuka kutoka kwa Bwana Mtume. Zaid bin Arqam akawaambia, umri wangu ni mkubwa mno mpaka nimefikia hatua nimesahau baadhi niliyokuwa nikiyasikia. Mahallu shahid, nimefikia hatua kwa uzee wangu nimesahau baadhi niliyokuwa nikiyasikia kutoka kwa Bwana Mtume. Nitakachokuhadithieni basi kikamateni, nisichokuhadithieni basi kiacheni. Alihadithia nini? Alihadithia tukio la Eidul Ghadir. Alihadithia kwamba siku moja Bwana Mtume ametoka katika hija ya mwisho, alifika njiani akasimama, kisha aliposimama akatangaza, akazungumza maneno mengi aliyozungumza, alitoa mawaidha, akakumbusha, lakini mwisho akasema inni tarikum fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili. Cha kwanza kitabu Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati ahlu baiti, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu.
Hapa pakazua na utata, wale hawakuwa masahaba, wao walikuwa wazoea wakisikia Ahlul Baiti wake za Mtume, wakamwambia Zaid, je, Ahlul Baiti wakusudi wao ambao ndio tumeachiwa Qur'ani, nao Ahlul Baiti mwakina nani? Anisauhu, wake zake. Nikataja katika riwaya kwamba akajibu Zaid bin Arqam akasema, wallahi aimallahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika ya mwanamke anakuwa kipindi katika zama na mwanaume, na yule mwanaume anaweza kumtaliki akarudi nyumbani kwao, lakini kizazi cha mtume mwenyewe ni kile kinachotokana naye mwenyewe. Nikawarudisha katika tafsiri safi ya Ruhul Maani. Katika tafsiri Ruhul Maani, yeye akasema maneno yake mazuri katika Ruhul Maani juzu ya 16 ukurasa wa 116 mlango wa 33. Yeye akasemaje? Akasema, wa anta ta'lamu anna dhahira ma sahha min qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam inni tarikum fikum khalifataini wa fi riwayatin thaqalaini kitabullah. Akaendelea kusema, akataja kwamba wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd, havitotofautiana hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi cha mtume mpaka siku ya Kiyama. Akasema hicho kizazi chenyewe yaktadhi, huonyesha anna nisaa almutahharat, kwamba wanawake ambao wataharifu, ghairu dakhilati fi ahli albaiti alladhina hum ahadu thaqalaini, kwamba wanawake wa mtume hawawezi kuingia katika hicho kizito cha pili, ambacho hicho kizito cha pili ndicho tulichoachiwa na Qur'ani na hicho kizito cha pili. Kwa nini? Lianna itrata arrajuli, kwa sababu kizazi cha mtu kama fi sahihi, kama vitabu sahihi Muslim, nasluhu wa rahatuhu aladnauna, ni kile kizazi chake mwenyewe, watu wake wa karibu. Kizazi cha mtume ni nani? Kizazi cha mtume ni nani? Kizazi cha mtume nilitaja hadithi nikakwambieni, bwana mtume amesema kila kizazi cha mtume huendelea kupitia mtume mwenyewe, lakini kanuni kahama. Naballahi Ibrahim aliomba rabbana wab'athu fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Aomba katika kizazi chake, na ilikuwa wakati gani? Pale Mwenyezi Mungu alipomwambia inni ja'iluka linnasi imama, akasemaje? Wa min dhurriyyati, na kizazi changu watoke viongozi wa kuongoza umma. Alipokuja mtume akasemaje? Ana da'watu Ibrahim wa bushra Isa, mimi ni yule niliyokuja kwa wito wa Nabii Ibrahim, lakini kwa ubashiri wa Nabii Isa. Ikatimia nini? Utume. Lakini baadaye akasemaje? Wajaala dhurriyati fi sulbi aliyin, amefanya kizazi changu kiendelee kupitia mgongo wa nani? Wa Ali. Kwa kupitia mgongo wa Ali ndipo pana kizazi cha nani? Kizazi cha mtume. Ndipo bwana mtume naye akiwazungumza watoto wazaliwao na al-Imamu Ali, wazaliwao na tumbo la Bibi Fatima, anasemaje? Al-Hasanu wal-Husainu banaya, Hasani na Husaini ni wanangu. Kwa hiyo Muawiya anapopambana na Ali, hupambana na kizazi cha nani? Cha mtume. Al-Imamu al-Hasan, Muawiya anapopambana na al-Imamu al-Hasan hupambana na kizazi cha nani? Cha mtume. Yazid bin Muawiya ambaye amepewa muongozo na baba yake, ameambiwa ule al-imama, ule uongozi baada ya bwana mtume ni ufalme kama alivyouona Muawiya. Kisha akawa akisema talaqafuha talaqufal qurra, pia uongozi baada ya bwana mtume nkupeana tu, nkupeana. La khabaru jaa, hakuna habari yote imekuja, wala wahyu nazala, wala hakuna wahyu wote. Usidanganyike we hapa sala mkupambana.
Ukipambana, ukifanikiwa, wewe ndio kiongozi. Ndio mafunzo aliyolelewa Yazid bin Muawiya. Na Yazidi kwa kupata mafunzo yale na kwa kumuona baba yake alifeli mbele ya Ali bin Abi Talib katika vita vya Siffin, bali baba yake akaangukia katika kundi ovu lililobashiriwa na Bwana Mtume, Yazid bin Muawiya akauvaa ukatili mara mbili. Muawiya alikuwa mwovu, lakini Yazid bin Muawiya, na Yazid kumbuke, hakuwa sahaba. Na hapa watu lazima wajifunze kumaintain mambo kwamba Hussein bin Ali ambaye ni mtoto wa Mtume, mjukuu wa Bwana Mtume, ni kiongozi baada ya Bwana Mtume, akitoka al-Imamu al-Hasan, ni yeye ni kiongozi. Huyu anapambana na Yazidi ambaye Yazidi hata punje ya kukaribiana na al-Imamu al-Hussein hakuwa nayo punje. Leo umpate sharifu msomi, umpate sharifu msomi, alafu umpate mtu mwingine wa kawaida msomi, alafu umkute huyu mtu wa kawaida humtukana yule sharifu, wewe utamshangaa nani? Yaani umkute mtu huyu atokana na kizazi cha Mtume, huyu ni sharifu. Masharifu jamani tuliokuwa nao watokana na kizazi cha Mtume. Haya, umpate pana sharifu na pana mtu wa kawaida anaenda kumtukana yule sharifu na amemshikia panga ataka kumpiga yule sharifu. Wewe utamtizama vipi huyu mtu? Wewe wajibu wako wewe kama Muislamu, huyu ni kizazi cha Mtume, huyu sio kizazi cha Mtume, ataka kumpiga huyu kizazi cha Mtume, wewe kazi yako ni nini? Utawajibika kunusuru kizazi cha Bwana Mtume. Utawajibika kunusuru kizazi cha Bwana Mtume kiendelee kuwepo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utahitaji kukinusuru kizazi ambacho kimekupa Uislamu, utahitaji kunusuru kizazi ambacho ndani yake imeshuka Qur'an, utahitaji kukinusuru kizazi ambacho ndani yake pana elimu ya dini, utahitaji kukinusuru kizazi ambacho bila hicho kizazi usingelikuwa wewe Muislamu, usingelikuwa na fahari na jeuri ya kujiita Muislamu. Lakini umekuwa una fahari hiyo na jeuri hiyo kwa sababu ya kile kizazi cha Bwana Mtume. Sasa Hussein bin Ali bin Abu Talib huyu alikuwa ni sahaba, bali zaidi ya sahaba. Yazid bin Muawiya hakuwa sahaba. Sasa huyu Yazid bin Muawiya ambaye hakuwa sahaba, alafu mbaya zaidi ulimwengu unajisahau kutoka kwa Yazidi, ulimwengu unajisahau kutoka kwa Yazidi. Mbaya zaidi, Yazid bin Muawiya alikuwa ni rajulun fasiqun afsaqun nas fi zamani al-Imam al-Hussein. Alikuwa ni mtu muovu asiyekuwa na mfano katika zama zile za al-Imam al-Hussein. Nikuonyesha uovu wake. Uovu wake mmoja, Muawiya ambaye baba yake alikuwa msahaba yule, sote tunajua alikuwa msahaba. Muawiya katika vita vya Siffin, Imam Ali akashinda katika vita vile. Yazid bin Muawiya alijifunza kutokana na ile historia aliyoiona kwa baba yake. Baba yake kwanza hakuwa na nafasi la ya kidini, kwa maana ya kwamba hakuwa na nafasi ya kujilinganisha na Ali bin Abi Talib. Ile ni kitu cha kwanza ambacho kilimwangusha. Na yeye alisoma akajua kwamba masahaba wasingeliweza kusimama na baba yake hali ya kuwa baba yake hajamfikia hata chembe al-Imam Ali. Sasa yeye atamfikia al-Imam al-Hasan, akapiga mahesabu, al-Imam al-Hussein akapiga mahesabu mapana. Yazid bin Muawiya akajua kitakachoniwezesha mimi kuwa kiongozi, kitakachoniwezesha ni ukatili peke yake. Yazidi alikuwa ni wanywa pombe wazuri. Kwa hiyo hem, tizama namna mtu alipokuwa anajipanga, yale aliyokuwa akimeza kwa baba yake Muawiya. Sasa tizama, kichwa kilivurugika. Yazid bin Muawiya kulikuwa ni mlevi, mfano wake hakuna. Yazid bin Muawiya alikuwa anashinda klabu, anakunywa pombe haswa. Yazid bin Muawiya alikuwa anacheza na mbwa, ndio kazi yake, anacheza na mbwa. Yazid bin Muawiya action yake ya kwanza kabla ya kumuua mjukuu wa Bwana Mtume imeandikwa katika vitabu vya historia, na tukio namba 1, Yazid bin Muawiya alisema hataki kuona sahaba katika uso wa ardhi. Anaondosha kwanza utukufu, kichwa kimekolea bangi, Kichwa kilikuwa tayari kimekolea bangi, ufedhuli umejaa, hayuko topu, yani shetani tayari ameuvaa ule ushetani anaokamili Yazid bin Muawiya. Huyu ndo anaenda kumuua mjukuu wa nani? Mjukuu wa Bwana Mtume. Ndio anaenda kumuua mjukuu wa Bwana Mtume. Kwa nini anamuua? Ili aachie uongozi ambao uongozi huo ndo tumesema swala sio tu kumtizama Hussein. Ndio maana jana nikasema personality ya Hussein, personality yake Hussein kama Hussein tu peke yake, personality ya Yazidi kama Yazidi peke yake, hazina shida. Huyu ni mtu na yule ni mtu, there's no problem. Tatizo liko kwamba Hussein ni nani, amebeba nini? Yazidi ni nani, amebeba nini? Hussein Bwana Mtume anasema hakuna yoyote katika wanawe wa Bwana Mtume, wajukuu zake, hakuna yoyote katika wajukuu zake aliyefikia level ya mahaba kama al-Imam Hussein. Alikuwa anasemaje? Husainu minni wa ana min al-Husayn. Alikuwa anasema Husaini anatokana na mimi Mtume Muhammad, na mimi Mtume Muhammad natokana na Husaini. Hakupewa yoyote. Ahabballahu man ahabba Husainan, Mwenyezi Mungu ampende atakayempenda Husaini. Ni maneno ya nani? Ya Mtume. Yazid bin Muawiya ajua mafundisho haya masahaba walikunywa kama hawakusoma, walikunywa mafunzo haya. Kwa hiyo masahaba wa Mtume walimbeba Hussein katika vifua vyao. Masahaba wa Mtume walivishwa Hussein katika vifua vyao. Sasa Yazid bin Muawiya akaona nikimfikia Hussein moja kwa moja masahaba wanaweza wakanivamia, na masahaba wakapata watu wengi wa kumsapoti al-Imam al-Hussein. Na mimi jukumu langu ni kukiangamiza kizazi cha Bwana Mtume, ni kumwangamiza Hussein. Lazima angamie niwe mtawala, bila kufa mimi siwezi kuwa mtawala. Yazid bin Muawiya akaandaa jeshi lake. Bangi imekolea, pombe imekoa, kichwa kimeshaka upande wa pili, akili yake haiko mbele, iko nyuma. Yazid bin Muawiya unajua kutoa maamuzi magumu kunahitaji dini, eh? Sasa ukitaka kufanya maamuzi magumu mabaya ya kifedhuli, ondoa dini, alafu mpe shetani. Sasa Yazid bin Muawiya akampa shetani. Sasa yeye akabadilika akawa shetani Yazid bin Muawiya. Cha kwanza akasema sitaki kuona uso wa mtu yoyote anaitwa sahaba. Akaandaa jeshi lake. Akamwambia sasa masahaba hawana hili wala lile, kwamba pengine pana vita tujipange. Hakuna cha vita cha kujipanga. Bali maagizo ya Yazidi, nyinyi mwatakiwa mjiandae kufanya mashambulizi ya kufa mtu. Tena akawaambia jeshi lake Yazid bin Muawiya, akawaambia walau kanu mutaalliqina biastari al-Kaaba, hata kama mkaenda mkawakuta masahaba wako al-Kaaba, wamekamatia mapazia al-Kaaba, chinja. Walichinjwa masahaba Bwana Mtume. Watu waliandika walichinjwa masahaba Bwana Mtume. Masahaba, yani Yazidi hakuacha mtoto, alikuwa nkichwa asa kilichopitiliza. Sasa hivi kijana anavuta bangi mchana imekwisha, anakunywa pombe mchana imekwisha. Yazid bin Muawiya yamzunguka kama mbangi yazunguka kwenye damu, kama mpombe Yazid bin Muawiya yamchemka kwenye damu, mpaka damu yake yenyewe ni bangi tu, damu yake yenyewe ni mpombe tu. Yazid bin Muawiya ambia, nataka mtafute masahaba tu, tena masahaba wa hao hata kama wameshikamana na mapazia al-Kaaba, kule ni vichwa vyao. Walichinjwa masahaba, walibakwa wake za masahaba, kila aina udhalili waliulamba masahaba na wake zao. Masahaba kulizaliwa watoto wasiokuwa na baba katika zama hizo. Amepewa nini? Amepewa risala wa ujumbe, anakuwa al-Imamu al-Hussein. Anaambiwa, unaona hiyo moja, andika, utatoa uongozi au utotoa. Masahaba wameenda chini. Al-Kaaba imechafuliwa kwa damu. Al-Kaaba Yazid bin Muawiya kaichafua kwa damu. Atajua thamani ya Al-Kaaba? Mlevi, bangi, thamani ya Al-Kaaba ataijulia wapi?
Thamani Al-Kaaba ajua yeye mwenyewe mjukuu wa Bwana Mtume, na wale masahaba waliokimbilia wapi? Al-Kaaba kunusuru nafsi zao. Na alikuwa ajua Yazid bin Muawiya alipoambia hata mkiwakuta Al-Kaaba, alikuwa anajua wanaweza wakakimbilia kwenye ile nyumba ya Mwenyezi Mungu. Msijali, uqtuluhum, waueni, laanatullahi alayhi. Yazid bin Muawiya, hiyo target ya kwanza ilipotimia, kisha ikapata target namba 2, akamtuma mjumbe kwa al-Imam al-Hussein, akamwambia, akamtuma Al-Walida, akamwambia Walid, nakutuma mfate mjukuu wa Bwana Mtume. Sasa nenda akamwambie nzamu yake, anachotakiwa kukifanya ni kutoa kiapo cha utiifu, watu wote wajue kwamba anayeongoza Uislamu sasa ni mimi Yazidi bin Muawiya. Maana yake ni nini? Nyumba iliyopewa Qur'ani ndiyo iwe Qur'ani yenyewe. Sitoelewana hapo. Nyumba iliyopewa uongozi, kwamba uongozi unakuwa baada ya Bwana Mtume wao wenyewe ndio wautoe, wakampe Yazid bin Muawiya, sawa baba yake wa kiongozi wa umma wa Kiislamu. Afanyaje al-Imam al-Hussein? Jamaa ameagiza watu kule, acheza na mbwa tu, apiga bangi, apiga pombe, asubiria alete wajibu kwa Walid. Sasa Al-Walid alipofika kwa al-Imam al-Hussein, al-Imam al-Hussein kuisha pata habari mambo yameanza. Al-Imam al-Hussein akaelezwa, akamwambia bwana, mimi nimetumwa na Yazid bin Muawiya. Yazid bin Muawiya anataka wewe utoe bai'a, kiapo cha utiifu kwamba tayari ni mtawala wako na mtawala wa Waislamu wote. Al-Imam al-Hussein akamtazama yule Al-Walid aliyotuma, akamwambia Al-Walid, kwani wewe humjui Yazidi? Yaani maana yake akimfahamisha ni kule kule wakati Yazidi anamtuma, alitakiwa naye kwanza afikirie, mimi huyo anayemtuma yukoje na anayemtuma mtuma kwa nani? Al-Imam al-Hussein akaona sio shida, akamkumbusha Al-Walid, akamwambia inna nahnu ahlul baiti nubuwa, sisi ni nyumba ya mtume, sisi ni nyumba ya utume, wa maadinu risala, kwetu sisi ndo ujumbe wa Kiislamu ndo ulipotoka. Wa mahabatul malaik, kwetu nyumbani kwetu wamepishana malaika. Hebu niambie naanzaje? Sisi ni nyumba ya utume, kwetu sisi Uislamu ndo umetoka, kwetu sisi malaika wamepishana, sisi katika nyumba yetu yamepita haya. Hebu niambie na wewe waonaje? Ikabidi tu amwambie maneno mafupi, akamwambia mithli la yubayu mithla, mfano wangu mimi al-Imamu al-Hussein mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nililelewa katika nyumba ya utume. Ujumbe wa Kiislamu umeanzia kwetu, kama sio ujumbe huo Yazidi asingekuwa Muislamu. Ujumbe huo umeanzia kwetu na kwetu wamepishana malaika. Siko tayari kutoa kiapo cha utiifu kumpa mtu mfano wa Yazidi. Kwa hiyo mpelekee ujumbe. Al-Walid akatoka akaenda kwa Yazid bin Muawiya, akamweleza, bwana, kidume kimekataa na mfumo wote uliotoa kidume kimegoma, yuko tayari kwa lolote, yani yuko tayari. Ukumbuke Muawiya alikuwa ametawala mji wa nini? Mji wa Shamu. Muawiya kipindi hicho, jamani, pana tofauti kati ya utawala na uimama. Kuna watu pia wakati mwingine wakosea, wakati mwingine wakisoma vitabu vya tarehe huwepa wanapomsoma Muawiya na Imamu Ali, wakati mwingine ufikiri kama yalikuwa katika Muawiya, yalipokuwa kwa Imamu Ali ni utawala na yalipokuwa kwa Muawiya ni utawala. Pana vitu tofauti. Ule ni utawala wa Mwenyezi Mungu uliokuwa na mtume kwa Imamu Ali, na huku Muawiya alikuwa ni mtawala wa kukontrol mambo ya watu. Ndipo pale watu wengine wakuja kuuliza ile sulhu ya al-Imamu al-Hasan na Muawiya ilikuwaje kuwaje?
Watu wakaisome vizuri ile sulh, wataelewa kilichopatikana katika ile sulh na maafikiano yaliyokuwa katika ile sulh. Haikuwa kuiua risala, haikuwa mkuhamisha ule uongozi wa kidini uliowekwa na Bwana Mtume baada yake kwenda kupewa nani? Kwenda kupewa Muawiya. Ingelikuwa tayari na Yazidi kwake ingelikuwa simple tu kutawala, wala hana haja ya kumhofia al-Imam al-Hussein, kwa sababu ule ungeweza kuhama tu, yani Muawiya angemhamishia Yazidi. Lakini kwa nini Yazidi aanze kutafuta kwa vita? Kwa sababu Yazidi hataki utawala plain. Muawiya alitawala utawala plain. Utawala plain ni utawala usiokuwa na ile misingi na kupewa pawa kamili ya kidini, yani kupewa mamlaka kamili ya kidini. Umefanywa tu mtawala, lakini hukupewa mamlaka kamili ya kidini. Sasa akaona bado haitoshi, yani mimi kunifanya kama daula ya Kiislamu ya Iran sasa hivi. Ile daula mnaitizamaje? Kuna mambo mawili pale ukitizama ile. Mmoja, pana mtawala, mtawala ndo rais mwenyewe Iran, yule ni mtawala. Alafu kisha pana kiongozi. Sasa yule kiongozi mwenyewe ndio yule al-Imam Khamenei, ndio kiongozi mwenyewe. Yule rais mwenyewe hana mamlaka kumzidi yule al-Imam al-Khomeini. Sijui mmeelewa? Mmeelewa hii siasa? Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa katika wakati huo wakina Muawiya. Muawiya alipewa utawala, lakini akamwachia al-Imam al-Hussein ule utawala wa kidini ambao ndio utawala aliokuwa akitaka Muawiya, aliukosa. Kwa hiyo hakuwa nao. Kwa hiyo Muawiya hakupata ushawishi kamili, watu hawakumrejea kidini, watu hawakumuona ana thamani, kwa sababu hakupewa ule utawala kamili. Yazidi bin Muawiya na yeye hakutaka kupewa ule utawala pleni ambao watu wote hawampi na dini. Yani yeye apewe utawala mkavu, alafu dini apewe utawala wa dini na watu wanaheshimu utawala wa dini na wanakubali utawala wa dini. Sasa itakuwa mmepewa nini? Si nitakuwa mmepewa kama Muawiya tu babangu. Mimi sitaki utawala namna hiyo, nahitaji utawala kamili kamili. Ndicho alichokuwa anakihitaji Yazid bin Muawiya. Sasa utawala huo haupatikani mpaka upatikane upanga, mpaka ule upanga upatikane, ndipo upanga ukaamua kuchezwa ule upanga. Akauawa Yazid bin Muawiya, akaandaa kumuua al-Imam al-Hussein. Ndugu zangu, al-Imam al-Hussein wakati anatoka kupambana, al-Imam al-Hussein anaenda kupambana na Yazid bin Muawiya. Yazid bin Muawiya ana jopo la majeshi. Yazid bin Muawiya ana jopo kubwa la majeshi, wahuni haswa amewamiliki. Na watu ukitaka uwapate vizuri wape starehe zao. Leo ukitaka uwe na jeshi imara, lipe jeshi starehe. Ukitaka uwe na uongozi thabiti, kwanza jeshi lipe kipaumbele, utastarehe. Ndio maana nchi zote duniani jambo la kwanza ni jeshi. Jeshi linaheshimiwa. Akipita barabarani, jeshi likipita hata kwa spidi 900 mia ngapi, hakuna trafiki anaweza kupiga mkono. Utapiga mkono gari ya jeshi? Hawezi kuambiwa simama pembeni. Yule barabara ni yake, njia yake, kwa hiyo ana full respect yule mwanajeshi. Kwa hiyo sasa Yazid bin Muawiya alichowafanya wale wanajeshi wake, alijua kwenye dini hawapewi starehe. Kwenye dini hakuna starehe. Kwa hiyo akatafuta jeshi lenye sampuli ya Kifiraun. Akamwambia nyie bwana, kubaka wanawake sawa, ili mradi tu tufanye kazi ya sawa sawa. Mbake wanawake, poreni mali, fanyeni. Jamani, kuna watu wana shida na pesa afu asikia tupore mali, awe mwanajeshi. Anasikia kuna pesa kwa tuwaue masahaba, kuna pesa, tutakuwa na utawala, tutakuwa tuna pesa, tuna mishahara kila mwezi, tuna mambo tukifanikiwa. Asubiri nini? Wakaua masahaba. Sasa jeshi, watu wengi waliathirika namna hiyo, vijana wengi wakaathirika namna hiyo. Al-Imam al-Hussein akawa amebaki na watu wachache katika dini. Na pia wakati anaondoka, wakati wanaenda kwenye vita, alisema jamani, msije mkaona aibu, mimi nataka kwenda na wanaotaka kwenda, msije mkaona aibu. Akaamrisha pazimwe taa sehemu walikuwa wamekaa. Akasema sasa tunazima taa.
Ambaye anataka kutoka asione aibu atoke, nibaki na ambao wako tayari kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, kwenda kupigania risala ya Mwenyezi Mungu, kwenda kupigania utawala wa Mwenyezi Mungu, kwenda kupigania jambo la Mwenyezi Mungu. Akazima taa al-Imam al-Hussein. Al-Imam al-Hussein akawasha taa, akaona bado wengi wengi, akauliza jamani, zima tena. Akazima. Wakaondoka, wakaingia vitani. Leo watu wanajiuliza, hivi kizazi cha Mtume Hussein si aliuawa? Kizazi cha Mtume kiliendeleaje sasa masharifu wakapatikanaje? Kwa sababu aliuawa al-Imam al-Hussein. Sasa kizazi cha masharifu kiliendeleaje tena? Na al-Imam al-Hussein ndo aliuawa. Al-Imam al-Hussein alikuwa na mwanawe akiitwa Zainul Abidin, na alikuwa tayari ni amefikia ujana ule wa vitani, na yeye alikuwepo, lakini ni mgonjwa. Yeye alichukuliwa tu, lakini ni mgonjwa. Katika kitu ambacho alichokiona aibu Yazid bin Muawiya ni kumwangamiza, yani bangi hapo ndo ilipofikia, ikawa bangi hapo ndo sijui ilikuwa inaisha isha au ilikuwa pumzi ndo imekata. Sasa kumuua al-Imam al-Hussein, alimuua akawaua aliowaua katika kifamilia ya Bwana Mtume, aliwaua kweli kweli, aliwaua haswa. Al-Imam al-Hussein tunaambiwa mishale aliyochomwa, sijui nikwambie idadi yake ni gani, alipigwa mishale ya kufa mtu na bado hawajaridhika kama amekufa, ikabidi wamkate na kichwa kitenganishwe kabisa na mwili. Ndivyo walivyomfanya mjukuu wa Bwana Mtume. Yaani huyo anafanyiwa haya, ndio maana nakwambia Yazid alikuwa mbangi vizuri, yaani alikuwa amekolea damu yenyewe ndio hivyo ilivyo. Akamkatwa kichwa apelekewa Yazid. Kwa hiyo aliandaa jeshi, ndio maana nakwambia jeshi la kifedhuli hasa, likafanya mambo makubwa hasa. Al-Imam Zainul Abidin alikuwa ni mgonjwa mno. Bibi Zainab ndo akaenda kumnusuru al-Imam Zainul Abidin. Ni mgonjwa maskini, hata upanga hawezi kushika, kuamka hawezi, hakuna lolote analoliweza al-Imam Zainul Abidin. Kisha Bibi Zainab anamwambia huna utakaloliweza, weka tu wala usitoke, hakutobaki katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kizazi cha Bwana Mtume. Kukikosekana katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kizazi cha Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu anaweza akaiangamiza ardhi tu. Hakuna watu watukufu tena, wameuawa. Na ukitaka kulijua hilo, watu wanasema shajisemea tu kwamba wasingelikuwa kizazi cha Bwana Mtume basi ardhi ingeangamia. Usiseme anajisemea tu. Katika vita vya katika tukio la Mubahala la maapizano baina ya Bwana Mtume na Manasara na Mayahudi. Wale Manasara na Mayahudi walipoingia wanamwambia Bwana Mtume, wewe unasema urongo kwamba Isa bin Maryam sio mwana wa Mungu. Bwana Mtume anaambia sio mwana wa Mungu. Wanaambia hapana, ni mwana wa Mungu bali ni Mungu. Bwana Mtume anasema hapana. Mwisho akaingia kwenye maapizano. Qur'ani kampa maelekezo Bwana Mtume, kamwambiaje? Faqul ta'ala nad'u abna'ana wa abna'akum, kwamba kwenye maapizano waambie Manasara na Mayahudi waite watoto wao na waite watoto wako, wanisaana wanisaakum, iteni wanawake zenu na wao waje wanawake katika Mayahudi na Manasara, wa anfusana wa anfusakum, na nyinyi wenyewe hudhurieni na wao waje pia wenyewe. Thumma nabtahil, kisha tuwapizane. Fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin, kisha laana ya Mwenyezi Mungu imshukie atakayekuwa mrongo. Walipofika watoto walikuja nani? Bwana Mtume alimchukua Al-Hasan wal Hussein, watoto wake kwenye maapizano. Wanawake alikuja nani? Bwana Mtume alimchukua binti yake Bibi Fatima peke yake anayemzaa Al-Hasan wal Hussein. Kisha katika ye Bwana Mtume kuhudhuria yeye mwenyewe, badala yake kuhudhuria yeye mwenyewe akamhudhurisha nani? Al-Imamu Ali, ambaye Al-Imamu Ali kuwepo kwake katika mapizano ni sawa sawa na Mtume. Ndipo anapopizana. Walipokuja yule askofu Najrani, yule askofu alipokuja akasemaje? Ya ma'shara al-yahudi wan nasara, enyi mayahudi na manasara, la tatabahalu bihim, msiapizane nao, fatahliku, mtaangamia, wala yabqa ala wajhi al-ard, hatobaki katika uso wa ardhi yahudiyan wala nasraniya. Kwa nini anamwambia inni ara wujuhan? Anasema msiapizane nao, mimi naona nyuso.
Yule askofu amtizama Hasan, amtizama Hussein, amtizama Ali, amtizama Bibi Fatima, amtizama Mtume mwenyewe, asema inni ara wujuhan, mimi ninaona nyuso, lau talabati min Allahi ta'ala, laiti nyuso hizo zikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuzila aljabala, auondoshe mlima, la azala, basi Mwenyezi Mungu angeuondosha mlima, hakuna kipingamizi. Amesemaje? Fala tatabahalu bihim fatahliku, msiapizane nao mtafanyaje? Mtaangamia. Tizama ukubwa wa Uislamu, tizama ile reception ya Uislamu umebebwa na nani? Hawana wamebebele reception ya Uislamu. Kama siku ile wangekuwa Bwana Mtume ni mrongo, ili kuangamiza nini kizazi chake. Ndio maana nakwambia Bi Zainab akamwambiaje? Akamwambia Imam Zainul Abidin, usitoke, ardhi ya Mwenyezi Mungu haitobaki salama. Ndipo akabaki al-Imam Zainul Abidin. Kupitia mgongo wa al-Imam Zainul Abidin wakaendelea kuzaliwa masharifu. Ndio maana mpaka leo tukaendelea kuwepo nini? Mpana masharifu, lakini wakipitia katika mgongo wa nani? Wa Imam Zainul Abidin. Dua zote zinazosomwa kwa Waislamu, dua zote zinazosomwa kwa Waislamu zimetoka kwa al-Imam Zainul Abidin, siwa adiyatul Qur'aniyya, isipokuwa tu zile dua al-adiyatul Qur'aniyya, isipokuwa zile dua siwa adiyatul Qur'aniyya, zile dua za Qur'ani zile zilizotajwa ndani ya Qur'an, zisipokuwa zile dua nyingine zote zimetoka kwa Imam Zainul Abidin. Zainul Abidin, dua zote leo katika Uislamu ukikaa tawassul al-Imam Zainul Abidin. Na kitabu al-Imam Zainul Abidin kinaitwa Sahifatu Sajjadiyya, kina kila aina ya dua, kina kila aina ya dua. Na al-Imam Zainul Abidin alifanywa nini? Unajua al-Imam Zainul Abidin alifanywa nini alipoachwa? Aliwekwa gerezani. Yeye ilibidi achukuliwe akatiwa gerezani Imam Zainul Abidin. Kwa tablighi yake al-Imam Zainul Abidin, huyu mjukuu wa Bwana Mtume, alifanya kazi ya dini akiwa gerezani. Yeye akiwa gerezani ndo ameandika dua hizi, dua nyingi alibidi afanye tablighi, afundishe dini kwa njia ya dua. Al-Imam Zainul Abidin hajafundisha dini kwa mfumo kama vile al-Imam Jaafar Sadiq. Al-Imam Jaafar Sadiq alifungua university katika mji wa Makka na Madina, alikuwa anasomesha waziwazi. Katika miongoni mwa baadhi ya wanazuoni wakubwa wakubwa wa Ahlu Sunna wanne walisoma kwa Imam Jaafar Sadiq kwenye university yake. Mmoja akasema kama sio miaka miwili kusoma kwa al-Imam Jaafar Sadiq ningeliangamia. Hao walisoma waziwazi, lakini al-Imam Zainul Abidin alikuwa gerezani, yeye hufundisha kwa njia ya dua tu, akiandika dua zikipelekwa, ukisoma zile dua mashaallah zina maana. Wanaolesoma nyoradi katika Tariqatul Qadiria, zile nyoradi na utamu wake, zile nyoradi zile unazoziona na utamu wake, al-Imam Zainul Abidin, zile dua zile mahalawatiha, na utamu wake ule ukausoma, unasikia utamu wa zile dua, mapito uliopita. Al-Imam Zainul Abidin, Imam Zainul Abidin alitupa mafunzo kwa mfumo wa nini? Wa dua. Kwa hiyo ndugu zangu, vita vya al-Imam al-Hussein na Yazid bin Muawiya ni kunusuru msingi wa Kiislamu ambao ni uongozi ule msingi wa uongozi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabi yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.